Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa leo ni siku ya Alhamis ya Februari 15 mwezi wa pili mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi leo ni kuelekea mechi ya baadaye saa 10 kamili jioni, ni mechi kati ya wenyeji JKT Tanzania dhidi ya mnyama Simba Sports Club, na mechi hii imeweza kuchezeka ama imeweza kupelekwa katika dimba la uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Stadium ambapo watu wanapaita ni Old Trafford ya Bongo, na kwenye picha ni muonekano wa pichi ama uwanja ambao unakwenda kuchezeka mechi hapo baadaye katika uwanja huo wa Meja Jenerali Isamuhyo Stadium, watu wakipaita Old Trafford ya Bongo. Hata hapa timu pinzani ni JKT Tanzania, watu wakiamini ama JKT Tanzania wenyewe wameweza kuandika kupita page ya Instagram kwamba hapa timu pinzani na JKT Tanzania ikipata goli usishangilie sana utanishukuru. Baadaye akaweka na emoji za kucheka. Lakini si hivyo tu, lakini pia page ya Instagram pia waliweza kuposti kwa kuandika taarifa kwa umma, tukutane Meja Jenerali Isamuhyo Stadium, na wameweza kusema ama kutoa taarifa kupitia mwongozo wa kwa wanasimba kwa kusema kwamba barua ya wazi kwa msemaji wa klabu hiyo ya JKT Tanzania FC, ambapo wamesema kwamba tunapenda kuwataarifu kuwa JKT Tanzania tumeweza kuchukua tahadhari katika uwanja wetu wa Meja Jenerali Isamuhyo, ambapo kesho hakutakuwa na viti vya kung'oa katika uwanja wetu ambao ni mpya kabisa. Hivyo mashabiki wenu ambao wanasherehekea mafanikio ya WhatsApp channel na Kibegi kesho watafute kiti cha kung'oa wakati tuna wang'uta kwa kipigo cha kizalendo. Wakaweka hashtag ya wajenga nchi, lakini pia wakaweka kusema kwamba hashtag ya kipigo cha kizalendo. Lakini kwenye pichi ndivyo ambavyo muonekano wa pichi hiyo katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, ambapo mechi hii inakwenda kuchezeka hapo baadaye majira saa 10 kamili jioni, ni huko jijini Mbeya, jijini huko ambapo uwanja huo upo ambapo. Lakini pia kuna mambo manne katika mechi hii ya leo katika uwanja huo pia wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam, ambapo kuna mambo manne utakayoshuhudia kwenye mechi ya Simba dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Meja Jenerali. Lakini pia jambo lingine ni uwanja ulioko nje kidogo ya mji. Jukwaa kuu linabeba watu wapatao 200 tu, waliokaa wengine watasimama mwanzo mwisho, lakini uwanja mzima ni watu 4,000 na tiketi za mechi ni shilingi 10,000, hakuna chini ya hapo. Lakini hii ni mechi ya kwanza ya Simba kimashindano kukanyaga kwenye uwanja huu. Sahau viti vya plastiki, wachezaji wote kwenye huu uwanja kule ndani pamoja na vyumbani kuna masofa. Ila cha mwisho ni kwamba huku si kwa Mkapa, uwanja huku utakuwa wazi saa 6 mchana. Kabla hapo endelea kaa mbali kabisa. Sasa watu wanasema ukijichanganya tu huenda mapema ukutane na bakabaka. Hivyo ndivyo ambavyo uwanja ama mwonekano wa pichi kuelekea mechi ya baadaye saa 10 ni kati ya wenyeji JKT Tanzania dhidi ya Simba Sports Club, na nakwenda kuondoka na alama tatu. Basi tunasema ni hapo baadaye majira ya saa 10 kamili jioni. Mimi naitwa Official Moto Msanaji, ni follow kule Instagram kwa jina moja la Official Moto Msanaji, lakini tufollow kule Instagram kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini, mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.